Mumias East CDF imeleta KMTC. Mumias East hapa CDF imeleta Wanga Technical. Hapa Mumias East CDF, kupitia kwa CDF kuna madarasa zinaundwa, zinawekwa darazo. Hapa Mumias East tuko na vitu mingi ambayo CDF inafanya. Kama sisi bodaboda tunapata driving licenses kupitia CDF. Kama sisi bodaboda watoto wetu wanasomea basari kutoka pale CDF. Mimi nashangaa kama koti inaweza simama kitete, ninasema kwamba CDF itolewe, tunarudi kwa yale maisha ya pale nyuma. Tunatoka maisha ya pale nyuma tunakuja kwa maisha ya digital. Ya kwamba saa hii madarasa saa hii ziko tofauti. Hapa Mumias East tuko na zile vyoo za kisasa. Kama sio CDF, so zile vyoo za kisasa tungekuwa nazo. Sisi kama wananchi wa Mumias East tunapinga ile maamuzi ya koti ya kwamba koti imefanya maamuzi ambayo si mzuri. Sisi hapa Mumias East tumepinga ya kwamba koti irekebishe kutoka kule. Ukisema kwamba CDF itafanywa na national government, itafikiaje mwananchi wa chini kama mimi? Hapo itakuwa ngumu. Tunasema CDF iregeshwe, kala si hivyo sisi hapa Mumias East maneno ya hiyo koti hatutakubali.
Wangeanza na kaunti kwa sababu kaunti ilikuja nyuma. CDF ndio ilikuwa ya kwanza. CDF huwa inasaidia mwananchi wa chini kwa sababu CDF, kama sisi watu wakaaji wa Mumias East, CDF ni mahali ama hiyo ofisi ni mahali pa mbunge wetu ama ni nyumba yetu ya wananchi kufika mahali pale kuenda kufanya hapo mahitaji yetu, malalamishi yetu, kupata pasari, watoto wetu kusoma, kujenga manyumba.
CDF imekuwa ile ya kusaidia mwananchi wa chini. Ukiona hawa akina mama ambao hawana uwezo, CDF ilikuwa inachukua hatua kusaidia akina mama kupeleka watoto shuleni. Kama ni shule kujengwa ni nini? Kama ni watoto kwa kupata basari ni nini? Kama ni Wanga kujengwa ni nini? Kama ni KMTC kujengwa ni nini? Kama ni kufenzi shule ni nini? Sasa nyinyi mahakama, tafadhali tunaomba kama wananchi wa Kenya msiondoe NGCDF kwa ajili inasaidia wananchi wote wa Kenya.
CDF actually imetusaidia sana. Wengi wetu tumekuwa tumekaa nyumbani, hatuna hata venye tunaanza kwenda shule. Lakini kupitia MP wetu, kupitia CDF imetusaidia sana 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 sana. Kama mimi nimemaliza shule long time ago, lakini juu sikuwa na njia ya kupata school fees, kupitia hii CDF actually imenisaidia sana. Lakini CDF isitolewe jamani.
CDF inajenga barabara, inasomesha watoto wetu, kwa sababu kuna vitu ambazo court waingili kama finance bill. Sisi ndo tulienda tukaangusha finance bill, lakini naye imekuja inatoa CDF. Mtakubali CDF itoke? Wakitoa CDF lazima tutaandamana na tutaandamana mpaka mwisho, si ndio?
Iachane na mambo na CDF. CDF imefanya maneno mingi sana huku Mumias East. Imefanya hata watoto wanasoma. Ambieni hiyo koti iachane na mambo ya CDF. CDF inasaidia watu wengi sana. Imeleta level 4. CDF inafanya vitu mingi, wasitake kufinya ma MP wetu. Waache kufanya kazi hapa Mumias East. Waache CDF ifanye kazi.
Ngaa kabisa, kwa sababu nakumbuka tuna miaka ambapo wazazi walikuwa wanaulizwa kujenga shule. Wakati huo tulikuwa na shida sana shule, tulikuwa na shule za matope, lakini wakati huu because ya CDF hautajua kwamba secondary school iko wapi na primary, because hizo pesa zimefanya kazi, imejenga madarasa kwa primary and secondary school. Now tunaona ya kwamba tunauliza tu our MPs wakitaka ya kwamba nchi iendelee vizuri vile ilikuwa inaendelea kwa upande wa ujenzi, wawache tu CDF ibaki kwa MPs, kwa sababu mimi kama the principal, wakati ule tumekuwa wakileta pesa, nimekuwa nikifuatilia kuanzia mwanzo mpaka huko juu. Hata tumekuwa principals, tunakuwa signatories wakati ule hizo pesa zinatoka, na tuna wale ambao wanafuatilia mpaka kufika kwa Ministry of Works and so on and so forth. Now, kitu kingine ambacho kinatushangaza sisi kama ma principals, ikiwa CDF itarudi kwa governor, mi my school iko kwa interior sana, nashangaa vile governor nitamfikia because with the MP Na tembea tu na watu wangu tu kwa miguu, tunafika kwa ofisi, tunaongea na MP, namwambia shida ambayo tuko nayo. Wale ofisi yake ya CDF wanapanga, wanakuja on the ground, wanaona shida iko, wana solve. So kwangu naonelea kwamba hii mambo ya CDF ibaki tu kwa mikono ya wabunge ili tuendelee vile tunaendelea hivyo.
Jina langu ni Shamwata Samuel, nikiwa naibu wa mwalimu mkuu shule ya upili ya Mtakatifu Teresa Bumini. Nami pia najiunga na wenzangu kuhusu swala hili la kusitisha miradi ya CDF katika maeneo bunge. Ni swala ambalo linatusikitisha sana kama walimu, kwa sababu kuna mambo mawili ambayo ningependa kusema. Hapo mwanzo, kabla ya swala hili kushughulikiwa kwamba ni la kikatiba, miaka 20, miaka karibu 10 kabla ya katiba mpya hii kuzinduliwa, swala hilo la CDF lilikuwepo. Katiba mpya ilipokuja, mbona swala hili halikushughulikiwa? Kwa hivyo tunaomba wabunge wetu, maana ndio walio katika nafasi nzuri ya kuweza kushughulikia swala hili, lifanyiwe marekebisho bila kuathiri watoto wetu, bila kuathiri wazazi wetu, bila kuathiri vizazi vijavyo. Hapo nyuma nakumbuka watoto wetu wengi, kwa sababu ya kutojiweza kwa wazazi wetu wengi, wengi walikwamia katika shule za msingi, hata wengi hawakufanya mitihani ya darasa la 8. Lakini mradi huu wa CDF ulipokuja, tulianza kuona mabadiliko. Mwanzo miundo msingi shuleni iliimarishwa. Tumeona shule nyingi ambazo zilikuwa za msingi. Hapo zamani ulikuwa unatofautisha kwa sababu ya msingi uliangalia unajua kwa matope ama udongo, lakini ya sekondari labda ndio ingekuwa afadhali. Lakini leo hii ukiangalia, wakati mwingine hata huwezi kutofautisha shule ya msingi na shule ya upili. Na hayo ni maendeleo. Wazazi wamepata afueni. Shuleni kuna kuimarika kwa miundo msingi. Wanafunzi ambao wanamaliza kidato cha 4 wamepata nafasi nzuri ya kuendeleza masomo yao ya juu katika taaluma ambazo wanazichagua katika vyuo vikuu, katika vyuo anuwai na kwingineko. Kwa hivyo sisi hili swala kama walimu tunalipinga, tunalipinga vikali. Ikiwa mnataka turudi nyuma, basi liendelee mbele, lakini yule anayejali mustakabali wa nchi hii ya Kenya, basi jambo hili lisitishwe, tuendelee mbele. Asanteni.
Kwa jina ni Christine Mganda, principal wa Mwichina Comprehensive School. Ninasimama hapa kupinga hilo jambo la kutoa NG-CDF mashinani hapa kwetu kwa sub county, kwa vile nina hakika kwamba ikiwa hilo jambo litafanywa vile watu wanafikiria, watakuwa wameumiza kila mtu na hakuna lolote litakaloendelea. Hiyo shughuli ya 100% transition haitaendelea kamwe, na ninaomba hilo jambo lisimamishwe kabisa, tuendelee vile tulivyo, haswa huku Mumias East. Sisi hatuna shida yoyote na mheshimiwa wetu anajali kila shule, anaiona shule ya upili, shule ya hapa chini primary ni sawa kila mahali. Tunajivunia ukitembea huku Mumias East, MP wetu amejenga shule, amebadilisha sura ya kila shule.
Kwa majina anaitwa Dano Ronje, mwenyekiti wa NG-CDF Mumias Mashariki. Leo hii tuko hapa na walimu principals kutoka shule mbalimbali za Mumias East constituency, na wamekuja kuleta complaints zao kuhusu ule uamuzi ambao mahakama ya Kenya imetoa kwa NG-CDF. Na tunataka kukashifu uamuzi huo kwa sababu pesa za NG-CDF zinakuwa controlled na board kule Nairobi. Na sisi kama committee huwa tunafanyisha public participation, wananchi wenyewe wanaamua ni projects gani wanataka zifanyike. Tunapokea proposals kutoka shule mbalimbali na hizo proposals zitakapokuja tunaketi meeting kama committee na tuna present hizo proposals kwa board. Kwa hivyo uamuzi wote unafanywa na board. MPs ni patrons tu, hawa take part Katika haya mambo. Hata ukikuja katika meetings zetu, MPs hawako part of us. Kazi yao ni kuhakikisha tu ya kwamba hizo projects zimekuwa implemented jinsi ambavyo zinahitajika. Kwa hivyo sisi tunaitisha parliament iweze kufanya juhudi ya kwamba CDF ibaki iwe, kwa sababu kupitia kwa NG-CDF tumeweza kupata suluhu nyingi mashinani, tumeweza kufikia ule mtoto ambaye hajiwezi katika maisha yake kule mashinani. Kwa hivyo itakapotolewa tutakuwa na kesi nyingi sana kama za school dropouts, mashule yetu yatasimama, hatutakuwa na elimu na jinsi mnavyojua elimu peke yake ndio inaweza kusaidia watoto wetu wa mashinani, wale ambao hawajiwezi waweze kufikia wale ambao wanajiweza. Kwanza kabisa inafaa saa hizi serikali ikuwe ina increase funds za NG-CDF kwa sababu tuko na expenditures, huwa tuna present kila wakati, tunakwanga na kila mwaka huwa tunaenda kule tunaketi mikutano, tuna present, tunaonyesha step by step jinsi ambavyo hizo pesa zimetumika. Na kwanza hizo pesa ni kidogo. Kama sisi Mumias East constituency tuna receive 137 million ambapo ni pesa kidogo sana, na ukikuja hapa kwa ground utapata ya kwamba tumefanya miradi mingi sana, na miradi yetu kama miradi yetu inaonekana. Tunajenga pale KMTC ghorofa ya 50 million, hao ni madarasa. Tuko na pale Wanga ghorofa nyingine ya 50 million, hao ni madarasa. Tumejenga vyoo, tunatengeneza mabarabara, tunapeana maji. Kwa hivyo projects zetu zinaonekana. Tumepeana bursary juzi, tumepeana day schools 49 million. Kwa hivyo ukitoa hiyo pesa ya NG-CDF, au wanafunzi mnataka waende wapi? Mnataka future zao ziwe vipi? Mimi ningependa kutoa wito wangu kwa wabunge muweze kusimama kidete, kwa sababu sisi macho yetu yanawaangalia. Wabunge, nyinyi ndo sauti zetu, mwende kule mbele, mupige nduru, mupige kelele, msilale, waweze kurudisha NG-CDF iweze kuwa na wa increase funds, ndiposa tuweze kusaidia wananchi wa huku chini.
Jina naitwa Joakim Matenya. Tunajua kwamba hii kitu inasukumwa na governors. Governors wako na pesa yao, pesa yao wenyewe hatuoni kitu inafanya, lakini tunaona kazi yenye NG-CDF inafanya. So governors, wherever you are, stop sponsoring these things in courts. Wachaneni nayo. CDF has impacted the lives of Kenyans. Tangu CDF ikuje, tumeona mambo CDF imefanya. From 2004 it has delivered. Watu wamesoma, watu wamepata kazi sababu ya NG-CDF. The law has to serve the society. It's not the society serving the law. So courts and the legislature, which is the parliament, mbona court na parliament wasikae chini watengeneze sheria ambayo itaserve wananchi? Why do we want to serve the law? It's the other way round. Ama nadanganya wenzangu? Hapana. It's the law to serve us to ensure that the society is growing. Sababu society inahitaji CDF. Sisi kama wananchi tunahitaji CDF. The parliament and the courts should sit down and find a way to make sure that CDF is legally entrenched into the constitution. Sisi kama wakazi wa Mumias East, jamaneni, hata kama ni nini, mnaona maneno Salasya amefanya. Watu wakiapply bursary 90% wanapata.
Yes.
Tunaona primary school zote zimekuwa renovated. Tunaona kulikuwa na every other time ukikaa kwa shule ya primary, hao watu wa Borafia wana serve barua, "In 2 weeks we are closing up your school. In 2 weeks we are closing up your schools." Lakini sasa hivi tunapoangalia, we have modernized ablution blocks in all our primary schools. Because of CDF. Tunasema kwamba we want CDF to remain. CDF must remain.